Viongozi wa G7 wanatishia juu ya mpango wa nyuklia wa Iran, lakini Iran yenyewe haina wasiwasi katika kufanya mipango yake ya mipango ya nyuklia. Hata hivyo, kuboreshwa kwa hali ya kimataifa ya Teheran na uchumi unaostahimili vikwazo ndiyo jambo ambalo linasumbua sana mataifa yenye nguvu za Magharibi. Hii ni kwa mujibu wa Robert Inlekesh ambaye ni mchambuzi wa kisiasa na mwandishi wa habari na mtengeneza filamu wa maandishi ambaye kwa sasa anaishi huko London, Uingereza. Ameripoti kusema kwamba nchi za G7 hofu yao ni nchi ya Iran ambayo inakuwa kila siku katika uchumi wao. Wasiwasi wa G7 juu ya mpango wa nyuklia wa Iran inatokana na njama ya nadharia ya miongo kadhaa iliyopita yenye lengo la kuongeza uungaji mkono wa umma kwa hatua dhidi ya Iran ambayo inalenga kuzuia mpango wa silaha wa kawaida kwa Teheran, ushirikiano wa kikanda na maendeleo ya uhusiano wenye nguvu na Moscow. Baada ya Iran kuwekewa vikwazo vingi na nchi za Magharibi, Moscow imekuwa nchi ambayo ipo karibu nayo kwa kiasi kikubwa. Moscow imesaidia nchi hiyo wakati huu hadi kuanza kuibuka tena katika kutengeneza silaha zake za kinyuklia, lakini pia kuendelea na viwanda vya nyuklia ambavyo wanasema ni kwa ajili ya maendeleo na ni kwa ajili ya nishati katika nchi hiyo. Baada ya mkutano kati ya viongozi wa kundi la G7 mwezi Mei, matangazo kadhaa yalitolewa kuhusu mkondo wa muungano huo. Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Marekani, Japan, Kanada na Tume ya Ulaya zote zilikubali kuchukua hatua za kupunguza utegemezi wa kibiashara na nchi ya Uchina ambayo inaonekana kushirikiana na Urusi yenye ukaribu na Iran. Pia walikubali kuendeleza ahadi yao kwa bajeti ya vita vya Ukraine, huku akiahidi kupambana na ushawishi wa Iran katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Iran inakumbwa na kashfa kadhaa ikiwemo kile kilichotajwa na nchi za Magharibi kwamba imepeleka silaha huko nchini Ukraine, ndege za kamikaze. Iran ilitoa majibu kuhusu hilo ikisema kwamba ndege za kamikaze zinazotumiwa na Urusi katika vita huko nchini Ukraine ziliuzwa kabla ya vita hivyo kuanza mnamo Februari mwaka 2022. Jukwaa la ajenda lililowekwa kutoka mji wa Hiroshima wa Japan katika mkutano wa G7 lililenga kuzidisha tofauti kati ya wahusika wakuu wa ulimwengu na kikanda katika mpangilio unaoibukia wa nchi nyingi. Teheran kwa muda mrefu imekuwa ikilengwa na chuki na vikwazo vya Magharibi na hadi hivi sasa ilikuwa imefungwa katika mzozo na jirani yake wa Ghuba ya Uajemi, Saudi Arabia. Hata hivyo, huku Marekani na washirika wake wakielekeza juhudi zao katika kupambana na Urusi na China, hii imetoa fursa kwa Iran yenye uwezo mdogo kuendelea kuishi chini ya vikwazo. Kadhalika, Iran wakati huu ikiwa katika vikwazo imerejeshwa tena katika kundi la OPEC miongoni mwa wazalishaji wa mafuta duniani. Hili linawafanya watu wa Magharibi kutafakari upya kwamba uchumi wa Iran utakuwa kwa kiasi kikubwa kutokana na uuzaji wa mafuta yake. Iran iliwekewa vikwazo pia vya kutouza mafuta, na Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake Ibrahim Raisi walitia saini makubaliano ya kufadhili ujenzi wa miundombinu ya uzalishaji wa mafuta kwa wingi katika nchi hiyo ya Iran. Lakini pia wakati ambapo Saudi Arabia, moja kati ya viongozi wa OPEC Plus, wameijumuisha nchi hiyo ambayo kwa sasa wameingia katika makubaliano ya kidiplomasia ambayo yalivurugwa miongo kadhaa iliyopita. Hata hivyo, Iran miongoni mwa saini walizokubaliana na Urusi ni pamoja na ujenzi wa reli ya Iran ambayo inalenga kuongeza ukanda wa kimataifa wa usafiri wa kaskazini kusini. Pia iliibuka mwezi huu kwamba makampuni 28 ya nishati ya Urusi yanapanga kuzuru Iran yakitaka kuongeza ushirikiano na uwezekano wa kusaidia katika kuendeleza sekta ya mafuta na gesi ya Iran. Matukio haya mawili yanaongeza ushirikiano unaoongezeka kati ya mataifa makubwa mawili yaliyowekewa vikwazo zaidi duniani ambayo yote yamejidhihirisha kuwa na uwezo wa kutafuta njia mbadala za Magharibi na kukwepa athari zinazokusudiwa na vikwazo vyake. Ni katika muktadha huo ndipo nadharia za njama kuhusu madai ya Iran ya kutafuta silaha za nyuklia zimeibuka tena katika mazungumzo ya watu wa Magharibi.
Rasimu ya taarifa ya pamoja ya G7 kuhusu suala hilo ilionyesha wasiwasi wa mataifa kuhusu kuongezeka kwa kasi kwa Iran kwa mpango wake wa nyuklia, huku ikikariri azimio la wazi kwamba Iran haipaswi kamwe kuunda silaha za nyuklia. Hata hivyo, matamshi hayo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran pia yaliambatana na sentensi ifuatayo: tunaeleza wasiwasi wetu mkubwa kuhusiana na kuendelea kwa shughuli za Iran zinazovuruga utulivu, ikiwa ni pamoja na kuhamisha makombora, ndege zisizokuwa na rubani na teknolojia zinazohusiana na serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Maafisa wa nchi za Magharibi wana rekodi ndefu ya kutabiri kimakosa maendeleo ya Iran ya bomu la atomiki, wakitoa uvumi wa uongo kuhusu ni lini Iran itakuwa moja ya nchi zenye nyuklia duniani, lakini wakati suala kuu tofauti linapotokea. Kwa kuwa sasa uhusiano kati ya Russia na Iran unazidi kuimarika, maelewano ya Teheran na Riyadh yameratibiwa na Beijing na vikwazo vimeshindwa kuletwa mabadiliko ya utawala. Inaonekana kuna msukumo mwingine wa kulaani serikali ya Iran katika suala hilo ambalo ulimwengu wa Magharibi unaweza kuungana. Hata hivyo, kuunganishwa kwa Iran na nchi hizi za Saudia pamoja na Urusi ni jambo jingine ambalo watu wa Magharibi wanahoji ama wanatafakari namna ya kuiumbisha nchi hiyo. Mapema mwezi Mei, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly aliliambia shirika la habari la Fox News kwamba kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia bado ni kipaumbele kabisa katika sera za nje ya Uingereza, akiendelea kusema kwamba Uingereza inaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na Ujerumani, Ufaransa na Marekani kuiwekea Iran vikwazo. Na hakuna mazungumzo yoyote kuhusu silaha za nyuklia za Iran yatakamilika bila afisa wa Israel kujitokeza. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alidai kuwa Teheran sasa ina uranium ya kutosha kwa silaha tano za nyuklia. Tangu mwaka 1992 maafisa wa Israel wamekuwa wakitoa madai na utabiri wa uongo kila mara juu Iran itakavyochukua muda mrefu kutengeneza bomu la nyuklia, huku rais wa zamani wa Israel Shimon Peres akionya kwanza jumuiya ya kimataifa kwamba Iran itakuwa na silaha na bomu la nyuklia kuanzia miaka 1992, lakini nyuma mno ya Januari ya mwaka 2021 ilikuwa ikidaiwa kwamba imeongeza zaidi uranium katika nchi hiyo, tofauti na kile wengi walichokuwa wakikitarajia. Mkuu wa zamani wa IDF Aviv Kochavi hata hivyo alitoa madai kwamba nyuklia zinaweza kutengenezwa kwa miezi, labda hata wiki. Kwa kweli hakuna uthibitisho kwamba Iran ina mpango wa siri wa silaha za nyuklia na hakuna ushahidi wowote wa kupendekeza Teheran inatafuta kutengeneza bomu, achilia mbali kulitumia. Katika hatua hii, baada ya muda uliowekwa na utabiri usiohesabika kupita, mazungumzo ya sasa yanafikia kidogo zaidi na nadharia ya njama isiyokuwa na ukweli. Kufikiria kwa busara juu yake haitakuwa na maana kwa Iran kutumia silaha za nyuklia, lakini katika tukio ambalo inatafuta moja haswa, sio dhidi ya Israel, kwani hii inaweza kuishia kuharibu eneo tatu takatifu katika imani ya Kiislamu. Hata hivyo, Iran inaonekana kwamba kutokana na kwamba imewekewa vikwazo vingi na nchi za Magharibi, huenda ikatumia silaha hizo za nyuklia, kwani viongozi wake hasa Rais Ibrahim Raisi amekuwa akieleza mara kwa mara kwamba hawatishiwi na vikwazo kutoka katika nchi za Magharibi. Sasa Iran ina ushirika mpana mno: China, Saudi Arabia, Urusi, Uturuki na mataifa mengine yako nyuma yao. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.